Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na neema alizotuletea Allah subhanahu wa taala katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake na vile vile al-Imam Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, anasema Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashaddu haya'an min al-'adhra'i fi khidriha fa idha ra'a shay'an yakrahuhu arafnahu fi wajhihi. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, katika sifa zake, neema aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah tabarak wa taala, namna alivyokuwa, aibu aliyokuwa nayo, anamshinda mwanamke mwali, mwanamke ambaye yupo kwenye kutawa, mwanamke ametawa kwa ajili ya maandalizi ya harusi, hamna kutembea, analetiwa chakula hapo, anaandaliwa maji ya kuoga, mafuta, yani kila kitu anafanyiwa. Haongei hovyo, anaongea taratibu, anakuwa na aibu, amechorwa, amefanya nini. Mwanamke ambaye ni mwali anakaribia kuolewa, yupo anatawa, ile aibu aliyokuwa nayo yule, basi fahamu ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni ashaddi, alikuwa anamshinda yule. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni neema, yatakiwa watu wamuige. Si hivyo tu, wakati mwingine akiudhiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaona alama ya hasira katika uso wake, kuonyesha kwamba yeye ni mwanadamu, pamoja ya kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajatoka katika ile sifa ya ubinadamu. Hata alipokosea katika swala akakumbushwa na Dhulyadaini, akawaambia maswahaba ya kwamba mimi ni mwanadamu, ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakiruni, mimi ni mwanadamu nasahau kama mnavyosahau, sasa nikisahau nikumbusheni. Hii ndiyo sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti na baadhi ya watu, yani wao hawataki kukosolewa, hawataki kukumbushwa. Wewe ni nani? Wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam nani bora? Hadi inafikia tu hutaki kukumbushwa, na yule anayekukumbusha, yule anayekuongoza unamuona ni adui. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tusifike, tupambike na sifa ya aibu, sifa ya haya. Na aibu kubwa tumuonee aibu Allah tabarak wa taala, na wala usimuonee aibu mwanadamu mwenzako. Kuna baadhi ya watu, Allah tabarak wa taala waongoze, wana desturi ya kuvuta sigara. Sasa akikuona ile sigara anaiminya, anaificha. Ewa, vipi mbona umezima? Yeye namuonea aibu fulani, namuonea aibu shehe fulani. Subhanallah, haya ni matatizo. Unafahamu ya kwamba unachokifanya sio sahihi, ndio maana unakificha. Ingelikuwa inafaa hicho kitendo ungekifanya mbele ya shekhe, ungekifanya mbele ya mzazi wako, lakini ukimwona mzazi unaficha, unazima, unatupa, unaikanyaga. Ukimwona shekhe unafanya hivyo hivyo, kuonyesha ya kwamba kitendo unachokifanya sio sahihi. Sasa huyu ni mwanadamu, mzazi wako ni mwanadamu, shekhe ni mwanadamu. Istahi min Allah, muonee aibu Allah tabaraka wa taala, na wala usimuonee aibu mwanadamu. Kwa yatakiwa ndugu zangu katika imani, aibu ulionayo umuonee aibu Allah tabaraka wa taala, kwa maana Allah asikutafuti katika sehemu ambayo inatakiwa uwe akakukosa. Muda wa swala umefika, Allah hakuoni msikitini. Uwezo wa kutoa sadaka unao, anakuja maskini anakuomba, Allah hakuoni katika watoaji.
Ijumaa tatu na Alhamisi imefika, Allah hakuoni katika kawafi la swaimin. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, Allah tuongoze katika haki. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.